Kuwa na Mungu, Mungu aliyekuwa na mwanadamu katika tabu. Nataka tupitie kwa kifupi sana kisa cha Yusufu. Nataka tupitie kisa cha Yusufu uone jinsi ambavyo Mungu alikuwa na Yusufu katika taabu. Inawezekana kwa sababu ya muda nisisome mafungu yote, lakini nataka uelewe ya kwamba Yusufu alikuwa na ndugu zake wapendwa wa baba mmoja, japokuwa mama tofauti, lakini baba mmoja, ndugu wanaopendana. Na kupitia katika familia hiyo Mungu akamwona Yusufu ya kwamba kupitia kwa Yusufu nataka niokoe ukoo mzima wa Yakobo. Na kwa lugha nyingine unaweza ukasema maisha ya Yusufu yalikuwa mikononi mwa Mungu, akimtazama anavyocheza, anavyoamka na anavyotembea. Na wakati Mungu anaandaa mpango wa kuja kuokoa ukoo wa Yakobo, akaamua Yusufu awe ni bwana ndoto. Ndoto tu. Lakini kwa kuota ndoto Yusufu akachukiwa na ndugu zake. Unajua mpendwa, lipo jambo fulani unapofanya nafanya ndugu akuchukie. Huenda ni kuinuka tu kidogo kiuchumi, ndugu amekuchukia. Huenda tu ni kusoma Biblia sana, washiriki wamekutenga. Huenda tu ni ile kazi unayopewa ndani ya kanisa unaifanya kwa uaminifu, washiriki wamekuona wewe ni kituko. Huenda tu ni jinsi ambavyo washiriki wanakupenda, watu wamekuchukia. Huenda tu ni jinsi ambavyo watu wanakuchukulia, watu wamekuchukia. Wamekuzushia mambo ya ajabu. Tena wakati mwingine wanasema huyu anatumia nguvu za giza. Lakini kumbe Mungu anataka kupitia wewe awaokoe walio wengi. Na hivyo Yusufu akawa anaota ndoto. Kwa kuota ndoto tu hasira ikainuka kwa ndugu zake. Yusufu akachukiwa na ndugu zake kwa sababu ya kuota ndoto. Na ndoto alizokuwa nazo Yusufu ni ndoto ambazo zilikuwa zimetoka kwa Mungu. Sikiliza mpendwa mtazamaji na msikilizaji, wakati fulani unaweza ukawa na mawazo mazuri Mungu aliyoyaleta kwako kwa njia ya maono au kwa ndoto, lakini unapoyapeleka kwa wenzako akakuchukia. Huenda ni kwenye familia, huenda ni kwenye kikundi chenu fulani, huenda ni sehemu yako unayoabudia ibada, huenda hata mchungaji wako amefikia tu amekufukuza kanisani kwa sababu Mungu amekwambia mwambie mchungaji ukweli, mwambie mchungaji katika haja yuko salama, na mchungaji akakuchukia. Lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Huenda ni wazazi wako, umewambia baba na mama hiki mnachofanya si sahihi, wamekuchukia mpaka wakatangaza kwamba usikanyage hapa. Usikate tamaa, Mungu yuko pamoja na wewe. Na hivyo Yusufu akauzwa. Yusufu akauzwa, Yusufu akafanywa nyanya, Yusufu akafanywa vitunguu, akauzwa. Na mpango wa kuuzwa ni kuonyesha kwamba Mungu alikuwa pamoja naye, maana mawazo yalikuwa ni kwamba wamuue. Lakini katika kuuawa kwa Yusufu Mungu alikuwa pamoja naye. So anasema basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Bwana asifiwe sana. Hebu fikiria, Yusufu anakwenda kuwa houseboy. Yusufu anakuwa kijana wa kazi za ndani. Lakini Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja na Yusufu katika kazi zake za ndani. Unajua kuna watu, pendwa mtazamaji, shetani anakuambia kwamba kwa kazi unayofanya usiombe, siwe na maombi. Kwa nini Mungu alikuwa na Yusufu? Yusufu alikuwa ni mwombaji, alikuwa ni mtu ambaye hata katika mazingira ya namna gani bado Yusufu alikuwa anapata nafasi ya kujihusisha na habari za Mungu. Anaosha vyombo huku anakumbuka kuomba. Anafua nguo za mabosi wake huku anakumbuka kuomba. Na hivyo Mungu akawa pamoja na Yusufu. Na Mungu anapokuwa na Yusufu katika mazingira hayo, nyumba ya Potifa ikabarikiwa kwa sababu ya Yusufu. Pendwa mtazamaji na msikilizaji unayenisikiliza na kulitazama asubuhi ya leo, ukiwa pamoja na Mungu hata ofisi yako watu watagundua. Mungu akiwa pamoja na wewe hata wafanyakazi wenzako watagundua. Mungu akiwa pamoja na wewe biashara yako itatangaza kwamba hapa pana Mungu. Unapokuwa umeamua kuwa na Mungu katika maisha yako, hata majirani watagundua, hata washiriki wenzio watagundua. Na hivyo Potifa akagundua ya kwamba hili sio jambo la kawaida. Tangu Yusufu ameingia hapa mambo yamebadilika. Je, Yusufu hakuwa kijana kama wewe? Tofauti ya Yusufu na mimi na wewe huenda ni kwa sababu yeye alikuwa na Bwana. Yusufu alikuwa ni mtu wa maombi. Yusufu alikuwa ni mtu wa kusoma neno la Mungu. Yusufu alikuwa ni mnyenyekevu.
Yusufu alikuwa ni mtu ambaye mambo ya Mungu yako katika akili yake, wala yalikuwa yasubiri siku ya ibada tu, ni kwamba asubuhi Mungu, mchana Mungu, jioni Mungu, na hivyo chochote alichokitia Yusufu mikono kikabarikiwa. Pendwa mtazamaji, asubuhi ya leo, kwa nini ukimbie kwa waganga eti unapeleka biashara yako? Kwa nini ukimbie kwa wanasaikolojia wanaojua kuboresha biashara? Kwa nini ukimbie kwa wanasaikolojia kwa ajili ya ndoa yako? Mungu aweza kuwa na wewe mahali popote. Na hivyo Yusufu akawa na Mungu nyumbani mwa Potifa. Anasema machoni pake akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote aliyo nayo akayaweka mikononi mwake. Ikawatokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Bwana asifiwe sana. Yaani Yusufu kwa kuwa alikuwa na Mungu akawa ni baraka katika nyumba ya Potifa. Pendwa mtazamaji, je, wewe ni baraka kwenye ofisi yako? Je, wewe ni baraka ndani ya kanisa? Je, wewe ni baraka katika familia unayotoka? Je, wewe baba ni baraka kwenye familia yako? Wewe mama ni baraka kwa familia yako? Wewe mtoto hapo nyumbani, wewe ni baraka? Ukiwa pamoja na Mungu unakuwa baraka mahala popote. Na asubuhi ya leo ninakusihi kuwa pamoja na Mungu ili uwe baraka. Mahala popote unaposimama ukiwa na Mungu, wewe unakuwa ni baraka. Ukiwa na Mungu, hata ukiwa ndani ya daladala asubuhi ya leo, wewe ni baraka. Maana kwa maombi yako tu daladala inasafiri salama, inafika. Wewe ni baraka mahali popote. Yusufu alikuwa na Mungu. Mpendwa, nafikiri unajua habari za watu wa kazi za ndani. Tena huyu ni kijana wa kazi za ndani, anafagia na nje, anafagia bustani, anafagia maua, anaosha vyombo, lakini Mungu alikuwa pamoja naye na akabariki kazi zote alizozifanya Yusufu nyumbani mwa Potifa. Kimtegemea Mungu aweza kubariki kazi zako zote unazozifanya, aweza kubariki afya yako, aweza kubariki watoto wako, aweza kubariki kazi ya mikono yako, aweza kubariki mifugo yako, aweza kubariki chochote ulicho nacho. Ukimtegemea Mungu, Mungu anabariki chochote. Na mahala popote unapokanyaga, wewe unayemtegemea Mungu, Mungu anakuonyesha kwamba huyu ni mcha Mungu wangu. Ndio. Sikia, kwa nini tunasema kwamba alikuwa pamoja na Potifa? Anasema hakuna mstari wa 9, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizulia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mke wangu, u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa, nimkosee Mungu? Ndio maana nikakwambia kwamba Mungu aweza kukuokoa katika wakati wowote, mahali popote. Yusufu kwa jinsi alivyokuwa na mcha Mungu, shetani hakuacha kujiinua. Mpendwa mtazamaji, nataka nikwambie, unaweza ukawa unafanya ibada sana, unatoa sadaka sana, ni mwombaji sana, haimzuii shetani kujiinua kwako. Haizuii shetani kuleta magonjwa, haizuii shetani kuleta majaribu, haimzuii shetani kuleta jaribu lolote. Pamoja na kwamba Yusufu alikuwa na Mungu, pamoja na kwamba Yusufu alikuwa mcha Mungu, bado shetani alikuja kupitia kwa mke wa Potifa ili aweze kumwangusha Yusufu. Yawezekana Bwana unafanya ibada nzuri, lakini haizuii wewe kuletewa jaribu la kufukuzwa kazi. Yawezekana unatoa zaka vizuri, yawezekana ni kiongozi wa kanisa mahala fulani, yawezekana wewe ni mhubiri mzuri, haizuii shetani kuleta jaribu kwako. Lakini uzuri, Yusufu akasema jaribu linapokuja, Yusufu akasema nifanyeje ubaya huu nimkosee Mungu aliyefanya nikafika hapa? Maana mimi nilikuwa ni wakufa, ndugu zangu walikuwa ni uwe. Nifanyeje ubaya leo nimkosee Mungu huyu? Pendwa mtazamaji na msikilizaji, nataka upige picha maisha yako ya nyuma. Nataka upige picha jinsi ambavyo Mungu amekuokoa na mambo mengi. Nataka upige picha jinsi ambavyo Mungu amekuumba kwa mkono wake. Nataka upige picha kwamba vitu vyote Mungu alitamka vikawa, lakini alipofika kwako mwanadamu akaweka akili akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Akakuumba kwa mfano wake, akakufinyanga, akakupulizia pumzi. Nataka upige picha hiyo, kisha uangalie maisha yako ya sasa. Fika hatua useme nitendeje ubaya huu nimkosee Mungu? Fikiria mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Ya kwamba Yusufu alipiga mahesabu ya nyuma, akagundua jinsi ambavyo ndugu zake walitaka kumuua, akagundua jinsi alivyouzwa, akagundua kila kitu, akagundua jinsi ambavyo, akatazama baraka alizoziwekwa mbele zake, akatazama tangu alivyoingia kwa Potifa, jinsi ambavyo Potifa amebarikiwa, akatazama jinsi alivyopandishwa cheo, akasema nitendeje ubaya huu nimkosee Mungu? Je, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, wewe huna lolote la kukumbuka kwamba Mungu aliniokoa katika hili? Huna lolote la kusema kwamba katika hili nilimwona Mungu? Kumbuka wakati ule madaktari walipokuambia kwamba huwezi kuzaa tena, lakini wewe ni mjamzito sasa. Kumbuka hata hilo. Kumbuka wakati ule ambapo mawifi zako walitamani wakufukuze kwa sababu uzai, lakini leo una mtoto. Kumbuka hata hilo. Kumbuka jambo fulani ambalo Mungu amekutendea, useme nimfanyeje ubaya huu nimkosee Mungu? Unajua kuna watu wengine aliwahi kuniambia, mtu mmoja alikuwa kijana wake anaoa, akampelekea mtu kadi. Sasa yule mtu akaniambia akasema, ninamchangia kwa sababu ninakumbuka baba yake aliwahi kunifanyia kitu fulani. Yaani anakumbuka alichofanyiwa baba yake, anaamua kumchangia kijana wake. Lakini hata wewe ninajua kuna wakati fulani unasema Bwana nisaidie kwa sababu hata kumbuka baba yangu alivyokusaidia. Hivyo kama kweli tunafikia tu kukumbuka ambayo wanadamu wetu walitutendea na tunafanya mambo mengine kwa kuwa wanadamu walitutendea huko nyuma, kumbuka jinsi ambavyo Mungu alikuomba utende ubaya huu mkosee Mungu. Yusufu alikumbuka mahali ambapo Mungu alimpitisha. Asema Biblia inasema ya kwamba lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Yusufu akatupwa gerezani, Mungu yuko pamoja naye. Angalia, Mungu aweza kuwa na wewe mahali popote. Yusufu anaingia gerezani, anakuwa nyampala, lakini ngoja nikwambie, kuwa nyampala hakumzui kuwa mfungwa. Pamoja na kwamba anakuwa ni kiongozi wa wafungwa, lakini bado Yusufu ni mfungwa, lakini bado Mungu yuko pamoja naye. Ni changamoto gani mpendwa inayokufanya umwache Mungu? Changamoto yake haijafika ya Yusufu, lakini Yusufu akawa pamoja na Mungu hata katika gereza. Yusufu akawa pamoja na Mungu nyumbani mwa Potifa. Yusufu akawa pamoja na Mungu kwenye mikono ya Waishmaeli. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji unayenisikiliza na kulitazama asubuhi ya leo, ninakusihi kwa neema ya Mungu kuwa na Mungu katika njia zako zote, kuwa na Mungu katika biashara yako. Haijalishi jana umefungua kuuza kitu, kuwa na Mungu. Haijalishi umekaa miaka mingi bila kupata mtoto, kuwa na Mungu. Haijalishi umekuwa ni wa kufeli mitihani, kuwa na Mungu, usimwache Mungu. Haijalishi wewe ni mmoja kati wanaomba mikopo unakosa, usimwache Mungu. Haijalishi kila interview unayofanya uitwi, usimwache Mungu. Kuwa na Mungu. Na nataka nikwambie, huenda leo ni siku ya Mungu kufanikisha. Ni siku ya Mungu kukufanikisha wewe. Utakapokumbuka yale yote alikokupitisha, leo ndio siku ya Mungu kukufumbulia majibu yako. Na hivyo Biblia inasema katika mstari wa 21 inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Bwana asifiwe sana. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya katika gereza. Bwana akafanikisha yote aliyoyafanya Yusufu. Bwana aweza kufanikisha yote unayoyafanya. Bwana aweza kufanikisha yote ambayo Bwana mpendwa yanakusibu asubuhi ya leo. Huenda ni kazi, huenda ni kilimo, huenda ni watoto, huenda ni kufaulu mitihani, huenda ni kukataliwa na jamii, huenda ni kuachwa na mke wako, huenda ni ugomvi katika ndoa. Ukimtegemea Yesu aweza kufanikisha yote unayoyafanya. Je, mpendwa mtazamaji, unamtegemea kwa kiwango gani Mungu? Shida inapokuja unamtegemeaje Yesu? Tatizo linapojitokeza unamwangaliaje Yesu? Unakuwa upande gani? Upande wa Yesu. Wengi shida inapokuja ukimbia kwa waganga wa kienyeji.
Mtu mmoja akaniambia, mwinjilisti, hospitalini wameniambia ugonjwa huu si wa kutibika hospitalini, niende katika njia zingine. Nikamuuliza, je, ni njia ipi unayochagua? Akasema nafikiri niende kwa mganga. Nikamwambia yupo mganga kuliko waganga wote. Nikamwambia tuombe. Leo hii tulipomuona Mungu katika shida hiyo, shida yake ilikuwa ni kwamba hawezi kuzaa, lakini anaposema hata sasa ni mjamzito. Yaani Mungu aweza kuonekana katika shida yoyote. Ukimpatia nafasi katika shida yako, Mungu atakufanikisha katika mambo yako yote. Tatizo la shetani ni kwamba anatumia vitisho tu vya matatizo ili tumwache Mungu. Anatumia vitisho vya magonjwa ili tumwache Mungu. Anatumia vitisho vya kubana uchumi ili tumwache Mungu. Anatumia vitisho mbalimbali ili uweze kumwacha Mungu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ikiwa Yusufu gerezani alimtegemea Mungu, Mungu akamfanikisha. Ikiwa katika kufanya kazi za ndani alimtegemea Mungu, Mungu akamfanikisha. Mungu aweza kukufanikisha katika kila jambo ambalo unalifanya. Mungu atakufanikisha wewe. Lakini sikia Mungu anachokisema katika kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 43, Mungu anasema neno la maana sana hapa. Isaya 43, sikia Mungu anayosema. Lakini sasa Bwana aliyekuuruku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi. Mungu aliyekuumba, mpendwa mtazamaji, Mungu aliyekuumba wewe ambaye hujapata mtoto, Mungu aliyekuumba wewe unayeumwa, Mungu aliyekuumba wewe unayefanya biashara uzi, Mungu aliyekuumba, wote tumeumbwa na Mungu. Sasa anasema hivi, na unasikia mtu akisema nasema hivi, anakuandaa utege masikio kusikiliza. Anasemaje huyu? Asema hivi, usiogope. Haleluya. Yaani Mungu anasema usiogope. Kwa nini nisiogope? Na wakati mimi madaktari wameniambia sitapona, kwa nini nisiogope wakati ndoa yangu iko mashakani? Kwa nini nisiogope kwa sababu washiriki wenzangu wamenitenga? Kwa nini nisiogope wakati nadaiwa benki? Kwa nini nisiogope na kusudia kufungwa? Kwa nini nisiogope? Ni swali unalojiuliza. Mungu anakuambia usiogope. Kwa nini nisiogope? Maana nimekukomboa. Haleluya. Nimekuita kwa jina lako uwe wangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anakuambia usiogope kwa sababu amekuita kwa jina lako. Kumbe Mungu anatujua. Uwe unaitwa Amina, Mungu anajua jina lako. Uwe unaitwa Ana, Mungu anajua jina lako. Uwe unaitwa Mgumba, Mungu anajua jina lako. Uwe unaitwa mgonjwa, Mungu anajua jina lako. Wewe unayehangaika kutafuta mikopo pati, Mungu anajua jina lako. Anasema kwa maana nimekuita kwa jina lako. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, asubuhi ya leo nataka nikutie moyo kwamba Mungu anajua jina lako, na kama anajua jina lako haangalii kwamba wewe ni nani. Wewe mpelekee maisha yako, mpelekee moyo wako, mpelekee shida yako, mpelekee changamoto yako unayopitia. Mungu anajua jina lako, na kama Mungu anajua jina lako, anajua shida yako. Kama Mungu anajua jina lako, anajua unachokihitaji. Haijalishi unapita kwenye changamoto kubwa kiasi gani, haijalishi wataalamu wameshindwa, haijalishi mshenga wako ameshindwa kuirekebisha ndoa, haijalishi watu wengi vikao vimekaa lakini ndoa iko vile vile. Mungu anajua jina lako, Mungu anajua changamoto yako. Haijalishi umewekewa vikwazo vya ibada, haijalishi yani chochote, kwa kuwa Mungu anajua jina lako, anajua changamoto unayopitia. Mungu aweza kuwa na wewe wakati wowote. Anasema maana huu wangu, wewe ni mtu wa Mungu. Ndio maana mwanzo nimesema ya kwamba vitu vyote Mungu alikuwa anatamka vinakuwa, lakini alipofika kwako wewe mpendwa mtazamaji na msikilizaji, alikuumba. Ndio maana anasema wewe huu wangu. Mpendwa, shetani ana watu, na hivyo vitu vyote vinavyotokana na shetani ni vitisho. Tukimwendea yule ambayo tu wake, tukikabidhi maisha yetu kwake ambayo tu wake, yeye atatukomboa kututoa katika mikono mwa adui. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Upitapo katika maji mengi, Mungu anasema nitakuwa pamoja nawe. Na unajua mpendwa mtazamaji, Biblia inapoandika maji maana yake ni majaribu. Maji katika Biblia, katika unabii ni majaribu. Kwa hiyo anasema upitapo katika majaribu mengi, yeye yuko pamoja na wewe. Hakuna jaribu utakalopitia ambalo Mungu atakuwa pamoja na wewe. Lakini atakuwa pamoja na wewe ikiwa utakubali tu kwamba wewe ni wake, ikiwa utakubali katika changamoto kwenda kwake, ikiwa utakubali kusalimisha maisha yake kwake. Anasema nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, Wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimekutoa Misri kuwa mkombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Umekuwa ni wa thamani mbele za Mungu, mpendwa mtazamaji. Mungu anasema wewe ni wa thamani sana. Haijalishi unaugua, haijalishi wewe una changamoto gani, lakini wewe kwa Mungu ni wa thamani sana. Kitu cha thamani lazima kijaliwe. Ikiwa unajali nguo yako ambayo ni ya thamani, ikiwa unajali kabati lako, ikiwa unajali viatu ni vya thamani unavijali, Mungu wewe ni wa thamani kwake na anakujali. Mungu na akubariki.